Kazi kwa wananchi. Sasa leo maneno mengi zaidi SK amesema, sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu, "Oh, ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo." Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tumejenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, wakati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi wakati ile, ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda weka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka yeye jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama siku hizi, hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi, imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya, na tukuja mahali papo sisi tuko hapo sasa. Tulipolazimisha hao kukubali tuwe na mfumo wa siasa yenye vyama vingi, haikuwa rahisi. Tukawa na uchaguzi mwaka 92, mliona matokeo yake. Alafu kukaja ile ya 97, mliona matokeo yake. Hiyo 97, mimi na hakika kama hawange ongeza siku ambayo waliongeza kwa sababu ya mvua, tulisema na mvua, Kibaki alikuwa ameshinda. Kibaki ndiye alishinda hiyo uchaguzi. Uchaguzi ambaye imekuwa inaitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002, hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK mwambie nyinyi, SK mwambie nyinyi. Kama mimi usimwambie mimi sijui nataka mimi nishinde, nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Sisema tu funguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ya kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time. What is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927, kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. You see now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wana.